Sasa naomba nikukabidhi nakala tatu za fomu ya uteuzi ili ukamilishe safari yako ya kuteuliwa kwa mgombea wa kiti cha urais wa Zanzibar. Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar inakutakia kila la heri katika safari yako ya ujazaji wa fomu na hatua nyingine zitakazofuata. Asante, na naomba nikukabidhi.
Tume ya Uchaguzi oye! Mwenyekiti oye! Wajumbe safi!
Asanteni.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, hapa ndo tumefikia tamati ya zoezi letu baada ya kumkabidhi fomu rasmi Mheshimiwa mgombea, na isipokuwa Mheshimiwa mgombea baada ya kutoka, kuna wenzetu waandishi wa habari watapenda kuzungumza nawe ikiwa utaridhia. Kwa ruhusa yako Mwenyekiti, naomba utufungie kikao hichi kwa ajili ya kuendelea na shughuli nyingine.
Shughuli yetu kwa leo ni hiyo tu, na kushukuruni kwa kuifanikisha. Asanteni.
Kila mwaka ukiangalia katika vyuo vyetu vikuu wasomi wanaongezeka, lakini ajira imekuwa haipatikani, na wengi malalamiko yao kwamba wanahisi serikali inarejesha wale wale wanatakiwa wakapumzike, lakini wanarejesha wale wale madarakani. Sasa labda hili utazungumza vipi? Lakini swali la pili, wengi wanamjua Hussein Mwinyi kama alikuwa ni waziri wa ulinzi katika serikali ya Muungano, kisha kuwa waziri katika simamia masuala ya Muungano, na tukiona hapa wengi tunaona marais wanatoka katika system ya SMZ. Sasa wengi wanasema Hussein Mwinyi katika SMZ ni vipi? Labda hilo utanijibu Mheshimiwa. Karibu sana, asante sana.
Asante. Kwanza nianze kwa kuwashukuru ndugu waandishi kwa kufika hapa leo tarehe 26 mwezi wa 8 katika kushuhudia ninavyochukua fomu ya tume ya uchaguzi. Hii inaashiria kwamba mchakato wa uchaguzi umeanza rasmi, na sisi Chama cha Mapinduzi tumeona umuhimu wa kutekeleza jukumu letu la kuchukua fomu hii kwa siku ya kwanza ambayo leo tumekamilisha. Lakini nikija kwenye maswali yako, nianze na hili la kwanza la kuhusu ajira. Natambua kwamba kuna changamoto nyingi zinazokabili vijana, kubwa likiwa hilo swala la ajira. Ninachoweza kusema ni kwamba lazima tukuze uchumi. Lazima tukuze uchumi, lazima tuwe tuna sekta za vipaumbele. Ukitizama uchumi wetu wa visiwa, swala la utalii, swala la uvuvi, swala la viwanda, hayo maeneo tukiyafanyia kazi ya kutosha, mimi sina shaka kabisa tutaongeza idadi ya ajira kwa vijana wetu. Ilani yetu ya uchaguzi ya mwaka huu inasema tutaongeza ajira 300,000. Kwa hivyo mimi kama mgombea wa Chama cha Mapinduzi nitainadi ilani hiyo, na nikifanikiwa nitahakikisha kwamba tunaongeza ajira kwa nguvu zote, kwa sababu katika serikali ya awamu ya 8, Mwenyezi Mungu akijalia, kipaumbele ni watu wote wafanye kazi. Iwe mtu ni uko upande wa kilimo, uwe kwenye ufugaji, uwe kwenye swala la uvuvi, uwe kwenye swala la viwanda, kila mtu lazima afanye kazi. Kwa hivyo sina shaka, lakini ili tuweze kuhakikisha kwamba vijana wanapata ajira lazima tuwaandae. Na tunawaandaaje? Tunawaandaa kwa kuweka utaratibu maalum wa mafunzo. Vyuo vyetu vilivyokuwepo vijikite kwenye sekta, kutoa mafunzo ya sekta za kipaumbele. Tuwe tuna vyuo vya utalii, tuwe tuna vyuo vya uvuvi, tuwe tuna vyuo mbalimbali vitakavyotoa vijana ambao watakuwa na weledi wa kuingia katika maeneo hayo ambayo tunatarajia kuyakuza. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie vijana wakae tayari, wawe tayari kuingia katika soko la ajira, wawe tayari kufanya kazi. Hiyo haitakuwa na shaka kabisa katika awamu inayokuja. Hili la pili la kwamba mimi nimetokea kwenye serikali ya muungano, mimi nadhani hoja hapa ni moja tu, nayo ni uwezo wa mtu.
Whether ukiwa na uwezo, ukiwa na elimu ya kutosha, ukiwa na uzoefu wa kutosha wa serikali, inakupa nafasi ya kuwahudumia wananchi. Kwa hivyo mimi nimetia azma hii ya kugombea nikijua kabisa kwamba uwezo wangu unanitosha. Nimefanya serikali ya muungano kwa miaka 20 na nadhani hilo ni jambo zuri, na kinyume chake kwamba serikali ya jamhuri ndio kubwa zaidi, yenye mambo mengi zaidi. Kwa hivyo bila shaka uzoefu ule utanisaidia zaidi kuendesha serikali ya mapinduzi Zanzibar.
Na kuna ushirikiano baina ya serikali zetu mbili.
Sawa sawa.
Haya, swala la pili.
Labda mheshimiwa, labda ni swala dogo sana, tunaingia kwenye kampeni karibuni, tunaingia kwa staili gani kama Chama cha Mapinduzi?
Tunaingia kwenye kampeni kwanza kwa kusisitiza umuhimu wa amani. Na ninawaomba wote tutakaokuwa tunaingia kushindana, basi sote tuhubiri amani, kwa sababu bila amani hakuna maendeleo. Lakini vile vile tushindane kwa hoja, tusishindane kwa matusi, tusishindane kwa mambo mengine yoyote isipokuwa hoja. Sisi Chama cha Mapinduzi tunajiamini, tuna hoja nzuri, tuna hoja nzito na hatuna shaka kwamba tutaendelea kushika dola. Kwa maana hiyo, kampeni ya mwaka huu naomba msubiri waandishi, nyinyi wenyewe mtaona ni kisayansi kabisa, na tutahakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola.
Asanteni sana, asanteni.